Mohamed Ouattara ukimtizama ni mtu mwenye miraba minne, mvinjo umeenda juu sana. Unamzungumzaje Mohamed Ouattara na nafasi yake kuja kuleta challenge katika double pacha ya Inonga pamoja na Onyango?
Umezungumzia miraba minne, hata ukiniona miraba minne lakini inawezekana ikawa shida kuzuia. Lakini nimeona video za Ouattara, anaonekana ni beki mzuri, lakini mimi bado nasema ili tuseme ni mzuri hasa aje approve hapa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, maana Ligi Kuu Tanzania Bara yenyewe sio mchezo. Lakini naweza nikasema pia sina wasiwasi sana na scouting ya Simba kwa swala la usajili, kwa sababu wametuletea watu wengi sana ambao hatukuwahi kuwajua wala kuwasikia na wamekuja wamefanya vizuri sana. Usajili huwa haufanikiwi mara zote. Unasema usajili kama ilivyo substitution, sometimes inakuwa ni gambling, chochote kinaweza kikatokea, lakini acha Ouattara aje kwenye ligi kuu tutamuona, kwenye michuano ya kimataifa tutamuona, alafu baada ya hapo tutajua Simba amepata faida kiasi gani. Lakini mpaka sasa ukiangalia profile yake, ukiangalia umbo lake, muonekano wake, unasema Simba amepata beki.
Lakini ni ingizo sahihi baada ya kutoka Sergio Pascal Wawa.
Ilikuwa ni lazima Simba afanye usajili wa beki kwa sababu walikuwa wamemalizana na Wawa, ambaye mimi ninaendelea kusisitiza kwangu mimi ndio defender bora wakati kwa misimu mitano yote. Kwa sababu ukisema kwa wastani yeye aliongoza misimu yote akiwa ni ubora katikati pale. Huwa amekuja kuonekana sio huu mmoja, kwa sababu kuna ushindano wa wachezaji wengine kama kuna Bakari Nondo Mwamnyeto, kuna Ibaka, si ndio? Na wengine ambao unaweza ukasema ukiangalia kama huyu Inonga na nani na nani, unaweza sasa unamtoa Wawa. Lakini kabla ya hapo Wawa ndio beki wakati amecheza na seti tofauti tofauti na akafanya vizuri. Kama unakumbuka ameanza kucheza toka enzi za kina Juuko Murshid, lakini watu wamekuja wanaunganika mpaka leo wamekuja kina Onyango. Yeye ameendelea kuwa pale na anaifanya kazi yake vizuri na ameondoka kama mchezaji bora mchezaji anayepiga pasi ndefu kuliko wachezaji wote kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara zinazofika, sio ndefu natoa nje, ndefu zinazofika. Kwa hiyo Simba ilikuwa lazima afanye replacement. Sasa kama nilivyosema, replacement hii ni sahihi, tuache tumuone Ouattara akija anacheza vipi katika pattern ile ya Simba na mfumo wa kocha Zoran Maki.
Jana bwana tuliona video ya Fiston Mayele akiwa anarejea baada ya story nyingi kwamba anaenda Kaizer Chiefs. Jana alishuka airport akawa amerejea. Pressure sasa imeshuka kwa wananchi na wananchi wanaendelea season yao pale pale wapi Kigamboni. Unazungumzaje pre-season ya mwananchi na unazungumzaje uwepo sasa wa Mayele kwenye kikosi cha Yanga?
Kwanza Mayele alikuwa lazima arudi. Sema mpira huu unakuwa na propaganda mengi mengi. Mimi nilikuwa naona kwa sababu nilishazungumza kwamba Mayele ni mchezaji wa mkopo wa Yanga kutoka nani timu ya Kongo. Hata si Vita. So Motema Pembe anatoka inaitwa nini? Taikumbuka jina sasa hivi. Hiyo timu anaotoka yeye Manyema. Anatoka Manyema. Ndio inaonyesha ukiangalia kama inaonyesha yeye ametoka Manyema kwa mkopo. Mkopo unaonyesha ni miaka hii kwa msimu uliopita na msimu huu ambao unafuatia. Kwa hiyo obvious hata Manyema wakitaka kumuuza Mayele ni lazima waulize Yanga, kwa sababu Yanga tayari na wao wamelipa kiasi chao cha fedha ili kuwa naye kwa mkopo. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima Mayele arudi Yanga, na ndio maana niliona Yanga walikuwa wamerelax na alirudi ni mchezaji wao ambao watakuwa naye kwa msimu mwingine. Na mi naamini kwa Mayele kurudi imepoza pressure kwa wale ambao walikuwa hawaamini, lakini kurudi kwake nafikiri ni nafasi nyingine kwa Ligi Kuu Tanzania Bara kuona ushindani mwingine mpya, kwa sababu sasa hivi Mayele ataenda kushindana na wachezaji wapya waliosajiliwa Yanga kwa maana ya namba pale, ataenda kushindana na wachezaji wapya waliosajiliwa Simba, waliosajiliwa Azam. Kwa hiyo itaenda kuongeza ushindano mwingine, lakini itakuwa ni nafasi nyingine sasa kwa wapenzi wa mpira, kwa mashabiki wa Yanga kumuona Mayele. Je, msimu uliopita alibahatisha au je msimu huu mambo yamekuwa magumu au yamekuwa mazuri zaidi, kwamba aliona alivyojifunza kule kwa kufunga ile mabao, sasa hivi anaweza kaongeza kafunga zaidi. Kwa hiyo ni nafikiri kurudi kwa Mayele mimi nimefurahi, kwa sababu ni nafasi nyingine tena ya mpira wa Tanzania kujiendelea kujifunza vitu vingi na vingi zaidi.